Lakini kujifunza kwa mafundisho yake. Serikali yetu daima itaenzi mchango wake, kwani alipokuwa hai kwa kutambua mchango wake wa kipekee. Serikali ilimtunikia medali mbalimbali kama zilivyotajwa, kama vile medali ya vita vya Kagera, medali ya utumishi uliotukuka, alama za kutambua kazi yake ya kujenga na kulinda taifa letu. Lakini pia siku za uhai wake alipanda vyeo mbalimbali vya kijeshi kuanzia private hadi full general, akiwa Mtanzania wa kwanza kufikia jeshi hili. Leo tunapokumbuka maisha ya Jenerali Musuguri kama shujaa aliyepigania taifa letu kwa umoja wa nchi yetu, tumwenzi na tuendelee kusimamia misingi ya uzalendo, amani na mshikamano miongoni mwetu, kwani mafundisho haya matatu kutoka kwake ya ujasiri, uzalendo na kuthamini amani, tunaweza kulijenga taifa lililo imara zaidi na lenye mshikamano mkubwa zaidi.
Na hata jeshi letu lilipopanuliwa, yeye alikuwa ni miongoni mwa brigedi komanda wa mwanzo, ambapo alikuwa brigedi kamanda wa brigedi ya 202, 201 na hatimaye division kamanda wa division ya 20. Mchango wa Jenerali Musuguri katika vita dhidi ya majeshi ya uvamizi ya Nduli Idi Amin. Nitakuwa mchoyo wa fadhila.
Ukiangalia kwa makini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alivyokuwa baba wa taifa, mwenendo na tabia zake, hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa mzee wetu marehemu Musuguri. Kwa tuna imani sisi tuliobaki, hususan familia na wananchi wote, kifo cha mzee wetu ni somo kwetu na tunayo mengi ya kujifunza, hususan kuwa wamoja zaidi, kuwa na upendo zaidi, hasa wanafamilia.
Mzee wetu Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri alizijua sana vizuri sana mila na desturi za kabila lake la Wazanaki na aliziheshimu sana, kwani aliamini kuwa ndizo zilizomlea yeye. Hivyo alijitahidi sana kusimamia taratibu za mila katika malezi ya watoto, vijana na hata kutoa miongozo ya usimamizi wa wazee, kwani walimtegemea katika hilo, na alisikilizwa sana.
Ni mnyenyekevu, ni msikivu. Nikiongelea katika fani yake ya kivita, mimi ninamwita ni shujaa. Ni shujaa wa kivita ya duniani na ni shujaa pia wa kivita ya kiroho.